Bwana, mimi upande wa Pide, bwana Pide namjua kama artist. Alafu pia kuna kitu chengine ambacho leo atakuwa nakisema bwana kwa mashabiki for the first time, washikaji wapate kujua ni kitu gani ambacho anajihusisha kwa sasa, lakini akaniomba sana akasema hii ofisi ni kubwa, nataka nikuje bwana na mwanangu wa karibu sana, bwana tuje tupige hili gumzo. So nataka ujitambulishe majina kamili, alafu bwana unahusika na kitu gani, alafu tuanzie pale ndugu yangu.
Asante sana. Kwa jina ni Fanta Safari ama Wahome kipenda. Mimi ni mwanamuziki, mimi ni record label manager, tena zaidi yote pia mimi ni music rights activist, yani natetea haki za wasanii.
Exactly.
So pale hivyo niko pale MCSK ndio tuko na PDA.
Okay.
Kazi yetu ni kupigania haki. Kazi nimeifanya kwa miaka karibu 18 katika industry ya kutetea haki za wasanii, wasanii wakaweza kupata pesa, yani wakati wanapoimba wakitoka hapo wakaweza kupata royalties zao.
Ehe. Okay.
Ndio hiyo.
Bwana Pide, inakuwaje?
Eh bwana, mimi niko fiti bro.
Sijui nikwambie karibu Mombasani. Nasikia ulihama mji bro.
Sasa wanikaribisha wapi? Hapo ndo kuna tatizo sasa.
Karibu Mombasani, karibu Mombasani.
Wanikaribisha wapi?
Nasikia ulihama mji bro.
Asante sana. Mimi sijahama mji bado, I'm very much around. Lakini kwa sababu kuna vitu fulani ukianza kuifanya you have to somehow relocate.
Okay.
Sijui utaita umerelocate ama aje, lakini katika mapigano haya ambayo tuko nayo mimi na ndugu yangu, akiwa yeye ni director wa Nairobi hapa akule na mimi ni director wa Mombasa.
Okay.
Hayo mapigano hayataki watu wakuwe mbalimbali, nataka watu wakuwe pamoja.
Okay. Nilikuwa live by the way. Bwana nilikuwa live alafu nikapata bwana kupitia ukurasa wako wa Facebook ile official bwana page ya Facebook Pide Hurricane. Nikapata unakula kiapo, nikashangaa mwamba anakula kiapo kwani ndo speaker wa bunge la Kilifi hapa? Unajua bwana nikienda live wanapenda sana kuzima. Unajua sometimes pia ukienda live bwana issue za kazi unaziweka pembeni.
Unawacha pembeni kiasi.
Lakini bwana wakati bwana nikishika shika Facebook nikapata unakula kiapo. Sasa nikaanza kuulizia bwana mwamba nimemcheki anakula kiapo kwani ni ndo speaker mpya wa bunge la Kilifi ama?
Okay.
Mwamba siku hizi ako MCSK. Kwa hivyo bwana itabidi umtafute ise.
Yes.
So bwana ngoja nijifanye sijui ama kwa yule bwana shabiki ambaye ametune in na anasikiza show. Bwana kwa yule ambaye mimi naweza kuwa najua lakini kule nje kuna mtu ajui. Bwana kile kiapo ambacho ulikuwa unakula na kwa sasa hebu ukasema uko ndani ya MCSK, hebu tuambie uko kama nani exactly na una represent nini?
Bwana, kwa kifupi tu ambapo ndugu yangu ametangulia tayari, lakini pia na mimi niliweke wazi hilo swala ya kwamba mimi am the new director MCSK Coast Region yote, na just after the election zile zilizofanywa and then members wakatupatia jukumu la kuwatetea na kuhakikisha kwamba mambo ambayo yalikuwa hayafanyiki kitambo yanaanza kufanyika sasa kwa uongozi wetu.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo mpaka sasa ndio mchakato kamili ambao unaendelea, na tumekuja hapa tukiwa ready kabisa kuyachambua masuala hayo.
Okay. Exactly. Okay.
Kwanza kuanzia kwa chama chetu, ni kipi kilikuwa kifanyike ambacho sahihi tunanuia kifanyike, kwa sababu wewe kama wewe unajua MCSK, kama umeisikia sana sana, ukisikia unaisikia kwa lawama, lawama ya kutoka kwa wasanii.
Okay. Lawama kibao, exactly.
Na sisi tukasema kuingia kwetu kwa hichi chama tunataka tuwe mwanzo wa furaha.
Exactly.
Unajua opposite ya lawama ni sifa, ni sifa.
Ni furaha, sifa, exactly.
So hii sifa iwe nzuri, maanake sifa nzuri tu ni wasanii wapate pesa ambayo hawaipati, na si ati haiko, ipo na inagawanywa, lakini kwa watu wachache, kwa wale wengine wengi hawaipati.
Okay. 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 Okay.
Sasa hiyo ndio roli yangu mpya, japo imekumbwa kidogo na matatizo ya hapa na pale, ambapo ni kawaida, kwa sababu mahali ambapo kunakusanywa bilioni 1, kunakusanywa milioni 800, kunakusanywa milioni mia, yani pesa mingi mingi, huwa si rahisi.
Kawaida, kawaida, exactly. Exactly.
Lakini mimi na ndugu yangu na ndugu zetu wengine ambao tunawa represent leo kwa hii live ama kwa hii interview, tumeyavulia nguo haya maji na tutayaoga kisawasawa, kwa sababu uzuri wa mambo yenyewe ni kwamba members wa MCSK ambao ni wasanii wako hivi na sisi, wako pamoja na sisi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo tuko vizuri na tuta-articulate zaidi. Kwanza hili swala la kwa nini umeona kama kina BN, kama kina Willy Paul, kama kina wanalaumu kila siku, ni maswala ambayo yanahitaji kuongelewa kwa kina, ya kwamba pesa inachukuliwa lakini haiendi mifukoni mwa wasanii.
Okay. Okay.
Na mandate unajua it's simple, collect and distribute.
Okay.
Lakini inakolektiwa lakini kwa mwenyewe haifiki.
So.
Katika katiba ya MCSK ni kwamba inadili na the former provinces.
Okay.
Kwa hivyo sasa Coast Province, director wa MCSK the current ambaye anafaa kubeba mandate yote None other than the one and only Hurricane.
Peter Siku. Pidei. Okay. So zile lawama siku hizi hakuna tena.
No.
Zile lawama za kuandaa show. Alafu bwana Mdingi alikuwa ananihitaji kwa show lakini Pidei akabana. Tutaweka pembeni hizo.
Unajua ndugu, kidogo tunielezee hapo ya kwamba juzi kulikuwa na show kubwa sana ambayo ilikamilika, ambayo ilikuwa inakuja Harmonize.
Ah, yani
Do you know what I did? Nilisema mimi hatua yangu ama level yangu iliyofika ni ya juu zaidi, mpeni kijana mwenzangu hapo pwani atengeneze hiyo show. Na ilipoisha, si uliona lalama zilikuwa kawaida tu vile vile, lakini sasa wajua lawama inapokuja inakupatia nafasi, inakutengenezea nafasi ya juu zaidi, kama mtihani vile ambavyo lazima ufanye mtihani ndio ugraduate kwenda darasa lingine. Hivyo ndio imekuwa ikifanyika kwa maisha yangu. Nikiona kuna matatizo na lawama, huwa natayarishwa kuingia ngazi nyingine ya juu zaidi. Na mimi huwa nimemshukuru Mungu, congratulations kwangu imekuwa ndio maisha yangu. The first artist baada ya Ali B kuperform katika sherehe ya kitaifa Nairobi Gardens Mashujaa Day was me. And the whole of Coast was like, "Congratulations Pidei, congratulations." Alafu ilipoisha hiyo ikaja nyingine tena, sasa hii imekuja hii, so nimezoea mtu wa neema anaishi hivi, Hamna lawama.
So hakuna lawama tena. Oya mwana Mdingi mwenyewe alinipigia simu na kuhitaji kwa show. Lakini bwana mhusika mkuu akabana. Asema dogo ana discipline. Hiyo tuliacha sasa.
Hiyo tuliacha, na iwapo nitarudi tena hapo, this time tunaenda na stake kubwa zaidi, kwa sababu lawama ilikuwa ni wasanii wanaotakikana ni 20 na budget ni ya wasanii 20 na wasanii kwetu wako 10,000. Sasa utaridhisha yupi, utawacha yupi?
Exactly.
Lakini this time mimi kama mimi sasa narudi kama mimi, mazawadi zimechacha, asante. Narudi kama mimi na nawabeba wote kwa pamoja, haitakuwa lawama tena.
Okay. Okay.
Yes.
E bwana, nataka bwana niongee na Wahome.
Ndio.
Nataka nikuvute bwana, hii board ya Music Copyright Society of Kenya. E bwana, imekuwa na lalama nyingi sana.
Yes. Kweli.
Unapata bwana, jamaa imefika time ya kulipwa zile royalties, lakini bwana ameinvest bwana kwa mziki wake, lakini mwisho wa siku unapata amepigwa 1,000 ama amepigwa bwana 800, amepigwa 700.
Yes. Ambayo
E bwana, kuna mtu bwana huwa hawaelewi, ama mimi pia ni moja kati ya wale washikaji wao waelewe.
ndio. Kweli.
Wakati bwana time ya royalties imefika imetoka na nimepigwa 700, e bwana, huwa ni haki yangu ama kuna vitu bwana huwa vina happen chini ya maji mpaka mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wanakula vizuri e bwana, wengine wanaacha kunyanyaswa.
Nafikiri swali nzuri, but nitaanzia mahali kusema ya kwamba bodi ya MCSK shida yake kubwa ni governance, uongozi ule umekuwepo hapo awali, ambapo pesa huwa zinaokotwa ama zinakusanywa, na hii pesa ikikusanywa inafaa kupatiwa mwanamuziki. Inakuwa ni njia mbili. Njia moja inaitwa scientific distribution. Scientific distribution ni ile ya kwamba jinsi umecheza nyimbo ya Pidei hapo, kuna monitoring system inajua nyimbo imechezwa mahali hapa. Royal Media Services huwa inalipa MCSK. Sasa wakati wa kulipa wanaangalia Pidei amechezwa mara ngapi, Ephantus amechezwa mara ngapi, Maroon Shako amechezwa mara ngapi, alafu anapokea pesa kulingana na jinsi amechezwa. Na ya pili huwa inaitwa general distribution, yaani ya kwamba member yeyote yule wa MCSK anafaa kupokea. Lakini kumekuwa na issue ya governance. Governance vipi? Wale waliokuwepo hapo awali kuliko pesa wakikusanya kupatia wasanii ama wenye pesa, pesa inatumika vibaya. Kwa sasa hivi for example, ukiangalia mtu kama ni Chief Executive Officer ambaye bado tulimtoa lakini bado anaendelea hapo kusumbua kidogo, Ezekiel Mutua, kwa mwezi anapokea 1.2 million.
Mutua.
Na zaidi ya hiyo unapata kuna pesa anapewa za PR maybe every Friday kitu 400,000. Sasa unapata hii pesa by the time hii pesa ifikie mwanamuziki ama mwenye hiyo pesa inakuwa already ishatumika, kuna pesa kutumika. Pia bodi zinakaa mikutano mingi sana. Remember wanalipwa na allowances. Sasa katika hiyo mikutano zikiwa nyingi, unapata sasa ile pesa sio enough ya kufanya distribution. Hiyo ni ukora yenye imekuwa ikifanyika, na ndio maana tunasema hii board mpya yenye tumeingia sasa hivi, twende kubadilisha governance issues. Tufanye nini? Kama ni mkutano board tupunguze, kama ni CEO tukubaliane ya kwamba kuna cut line ya kwamba hii pesa hatufai kutumia pesa fulani kupita kiwango fulani. Juzi rais amesemaje? Pesa itumike 20% on operation cost.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi mnajua cut line yenu 20%, the 80% of collection, for example you are collecting 800 million. 800 million, 20% ndio yenu ya kufanya kazi. But hii ingine patieni nini? Patieni wasanii. Nafikiri shida ilikuwa ni hiyo, but kwa sasa hii bodi ikikaa vizuri, maanake kuna mvutano, tuko kotini pia kuna mvutano here and there. Tukimaliza kesi zikiisha, naamini ya kwamba sisi kazi yetu ni kusaidia ku make sure wasanii wamepata haki yao.
Safi.
Muziki Huwa na haki miliki ambayo ni copyright, iko na ingine zinaitwa related rights ambayo ni kuna haki sasa ya producer na kuna haki mwenye ameimba na mwenye ameonekana kwa video ambayo inaitwa performer. Kwa hivyo mziki iko na haki tatu ambapo ni copyright, performer and a producer.
Okay.
Sasa wakati nyimbo inapotoka sasa katika hapa nchini kupitia Copyright Act, sheria imeruhusu Kenya Copyright Board ikapatia vyama tatu ambazo zinaokota pesa kwa ajili ya msanii. Kwa hivyo msanii ukishamaliza studio,
Okay. So yani hakuna mi nilikuwa naona ama nilikuwa nahisi bwana, mzigo ukishadondoka, yani umeingia boot, umepiga vocal zako, producer amefanya mastering, bwana, mzigo umetoka, kuna utaratibu wa kusajili ndio ukue wako.
ndio ya Ndio hiyo sasa naja hapo.
Sasa ndio anakuja hapo kwa sababu once ume produce ngoma yako, wewe sasa hiyo haki ya hatimiliki inakuwa ni yako 100%, lakini sasa hautambuliki.
Ehe. Automatic. Okay.
Yes.
Okay, hautambuliwi.
Hakuna institution yote inakujua kwamba inaweza inakutetea kwa haki zako, ama ile hela inayochukuliwa huwezi ipata, you're not entitled yet, mpaka huo utaratibu ambapo sasa anakuja hapo.
Okay. Twende zetu.
Katika sheria inasema ya kwamba wakati unapotoa mziki ni hiyo haki miliki ni yako mpaka 50 years after you are dead. Kwa hivyo ni yako forever. Lakini sasa hauwezi kuwa ukitembea kila mahali ukijiokotea pesa. Hata sasa mimi nakuja hapa Royal Media naitisha haki yangu. Naenda kwa maduka, kwa baa, kwa matatu nikitisha do. Sasa hapo ndio tunaleta vyama hivi zinaitwa Collective Management Organizations, CMOs.
CMOs.
Zile huwa zinapewa leseni na Kenya Copyright Board. Sasa hapa Kenya nchini ni tatu. Kuna MCSK ambayo inachukua kwa sababu ya copyright, kuna PAVRISK ambayo inaokota kwa sababu ya performer, na kuna KAMP ambayo inaokota kwa sababu ya producers.
Soma.
Sasa unaenda unajiandikisha huko. Kama kwetu hapa MCSK, unakuja kwa ofisi, unakuja tu na nyimbo zako na ID document zako zote na za next of kin, in case kitu ikatokea, kuna mtu anaweza pigiwa simu, una register. Sasa wakumewekwa at least a registration fee ambayo sasa bodi mpya italiangalia kama ni saa kulipisha mtu kuwa member, lakini kwa ile bodi ilikuwa hapo awali huwa alikuwa analipisha 5,000 kujoin. Ni mara moja tu, na kutoka hapo unaanza kupokea, unafaa kuwa unapokea sasa your royalties kutoka kwa hiyo chama.
Okay. Okay.
Ndio.
Na huwa sometimes napata bedhe, sikuwahi jua kwamba kuna board ambayo inaokota hela bwana kwa niaba ya producers.
Yeah. Iko.
Hii yeke fresh, unajua kuna najua sio mimi, I'm very sure kuna maproducer wengi sana ambao hawajui kwamba kuna boda wanaweza kwenda kujisajili na maokoto yanaokotwa kwa niaba yao, na unaweza okota kakitu bwana kila bwana kila time ya kugawa hela.
Hawajui. Iko. Yes.
Sasa kwa utangulizi tu ni kwamba hapo awali ilianza copyright peke yake na ikawa somehow ina cover all rights. Sawa, kwa producer unaweza kuwa na split sheet, kulikuwa na performance pia, kulikuwa na copyright, lakini baadaye ikazaliwa PRISK ambayo ilikuwa waliona tu wajitenge wawe na mahali kwao ambapo wanajisajili na kupokea haki zao. Kwa hivyo wale wanaenda wana collect kila kinyozi, kila hoteli, kila gari, kila PSV, I mean matatu, the buses ambazo zinachezwa mziki pale ndani. Producer kwa sababu yeye ndo amehusika kutengeza ule mziki, kuna haki yake ambayo inafaa kumfikia, ikiwezekana hata kwa mwaka mara tatu ama mara mbili. Lakini sasa kuna kizungumkuti, ndio maana unaona lalama iko pale nje.
Okay.
Okay, sasa kuna hiyo bodi ukiangalia katika section 46 of the Copyright Act, inasema ya kwamba bodi ya Kenya Copyright Board, bodi ya Kenya Copyright Board inafaa kupatia chama ambayo inasimamia copyright, performer and producer. Na sasa hapa nchini ile iko inaitwa Kenya Association of Music Producers. Sasa lakini sasa interpretation ya producer ndio inakuanga tofauti sasa. Kwa sababu gani? Sasa mimi nikija kwako studio na nimekulipa, sasa hiyo haki hauna sababu nimeinunua.
Yes.
Unaona? Ile haki actually the only right ambayo huwezi transfer ni ya performer. Lakini other rights, copyright na producer huwa zinauzwa. Sasa hiyo ndio shida unapata, wewe ni producer ulitengeneza ngoma lakini huwezi enda kuregister nyimbo.
In fact Shanga, kidogo interjection, watu wamekosa kuelewa producer na sound engineer. Do you know the producer is the one who pays for the music? Yani unaona mimi nikija kwako Shanga, nikulipe 15,000 unitengenezee nyimbo, I'm the producer.
Yes.
Sawa? Sasa kule kwetu ukisema hivyo mtu hata kuelewa. Wanaona producer ni yule anakaa pale kwa mashini, lakini yule ni sound engineer ama sound technician ama ambaye pia anafaa kuwa na rights zake.
Investor.
Exactly.
Lakini unaona vile amesema kwamba akija akilipa.
Anaitwa executive producer.
Yes.
Exactly.
Hata uzoefu tunapenda kusema tu investor hiyo muziki inakuwa rahisi.
Yeah.
Who invested in that?
Yes.
For example, sasa msanii akuja hapa aniambie Fantasy ni aje, nataka unifanyie muziki, Ukuwe unisign. Sasa mimi ndio nitalipa producer, sasa mimi nitakuwa hapo executive producer. So who is the investor?
Okay. Hebu huwa naona kuna kesi nyingi sana. Bwana, tuweke pembeni tu na maokoto hizi royalties. Unapata pengine msanii amepiga dili mahali. Amepiga dili mahali, bwana, amepewa bwana ambassador, amepiga corporate show mahali, amepigwa milioni zake 2, alafu mwisho siku unapata bwana, hii nyimbo bwana mimi pia na haki yangu. Bwana, unapata producer na haki yangu. Unapata msanii na haki yangu. Unapata pia kuna mtu mwingine anasema nilikuja nikakupigia gita. Bwana, niliitwa nikapiga gita kwa hii ngoma. Ushakuta?
Sasa ni kweli,
Bwana, hebu hizi haki huwa zinapangwaje exactly?
wacha nikwambie ile kitu nimekwambia. Nafikiri shida yetu hapa nchini, saa zingine wasanii huwa tuchukulii history ya production too serious. Kuna kitu nimeelezea nikasema performer. Na performer ukisoma vizuri, performer huwa ni performer of sound recording and audiovisual. Performer ni nani? Yule mtu anaimba kwa hii microphone. Huyo ni performer of the sound recording. Kwa hivyo anafaa, ana haki kwa hiyo song. Mtu yule yote ametokea kwa video, hata Vixen, kama huko umemlipa anaweza kusumbua siku fulani.
Yes.
Mtu mwenye amecheza guitar, mtu mwenye anacheza drums anaweza kusumbua. Sasa mimi wana advice wasanii. For example, mahali mimi nafanya kazi, maana niko na production record label. Mimi mtu yote lazima ajaze contract mapema sana. Ya kwamba hata producer yule ako pale, ukileta mtu wa backup lazima ajaze ya kwamba amelipwa na yeye hana haki yoyote kwa hiyo song. Sasa watu usahau kufanya hivyo.
Okay.
So song ikienda hit, sasa iko na do, vita zinaanza kuinuka, maana watu ni wajanja.
Okay.
Yeah, so huyo mtu ako na right, lakini sasa wewe ukiwa kama msanii, make sure umeseal hizo loopholes very early. Wakati mna record, mnamalizia record, mwacha ajaze ya kwamba umemlipa na hana any right kwa hiyo muziki. Yeah.
Okay. Na watu wakiamua kushare, kuna watu sometimes huamua kushare rights. Huwa inaendaje?
Spreadsheet.
Kuna split sheets ambazo you as na hiyo inaanzia mbali, haiji tu wakati wa registration. Wakati tukienda studio tunasema, "Jamaa, mimi sina pesa za kumlipa mwenye gita, hata we producer sina pesa ya kulipa." So what do we do? Then we enter into an agreement ambayo inahusisha contract.
Agreement. Okay.
So wewe ni percentage hii, wewe ni percentage hii, na pia law ime provide mpaka the percentages ambazo watu wanafaa kupata. Si ati mnakubaliana tu na midomo kwamba nipe 30, unakula 30 aje wewe? Kwa hiyo so unakuta ikianzia huko, kama kwa sababu sasa hii watu hawajui, wengi hawajui. Kwa hivyo msanii anaenda studio, unaona mwingine anasema kama tuseme, tuchukue mfano mzuri,
Unajua mimi naweza enda pale kwa Jay tu nikamwambia, "Ah, Jay mwanangu, bwana, niko na idea, nigongee hii biti.
Makosa makubwa sana.
Ngoja nigongee," alafu biti inagongwa, alafu mwisho wa siku bwana, ile biti inakuwa ama ile ngoma inakuwa na theme fulani hivi. Alafu kuna kuja NGO. Wanasema, "Ah, hii ngoma ya Shanga tunaweza itumia na hii theme yake tukasukumia hii program yetu."
Yeah.
Alafu Jay anakuja, "Ah, hii ngoma nilikugongea unajua na changu hapo."
Sasa vita zinaanzia hapo.
Huwa kwa split sheet ni rahisi sana kugawana because vile nimeziweka inakuanga ni copyright and related rights. Sasa ni 100%. Copyright ni mwandishi mwenye ameandika hiyo nyimbo. 50% ni yake already. Then mnabaki na hii 50. Hii 50 ndio mnaiangalia.
Sasa
Kuna wawili, kuna performer na producer. Sasa nyi wengi kama ni kucheza ulicheza uko hapa kwa performer. So song tunaweza pata iko na performer kama 100.
yes, mnagawanya kwa hiyo, lakini ujue 50 50 ishaenda tayari, ni ya mwenyewe hiyo.
Sasa hii 25% wakanisha nyi wote unapata kama 2%. Ishaenda mwandishi. Ndio mwenyewe.
Okay.
And so unaona kama tuseme kama where we come from, mimi na wewe juu ndugu yangu ni wa Nairobi, lakini where we come from utakuta kuna hiyo hatuwezi kuita illiteracy kwa sababu watu ambao hawajajua huwezi muita hajielewi.
Yeah.
Mtu yoyote ambaye hajui kitu usimuite hajielewi.
Ajiele exactly.
Yule ambaye hajielewi ni yule ambaye anajua hivi ndo vya kufanya na havifanyi.
Na vifanye exactly.
So us tulikuwa tumesema tulete workshops kwa the artists and the producers and all the stakeholders, I mean the content creators, so that wajue hii maneno ya talanta kumbe si kufanya tu na kuenda na kulala na kuacha. Because look, juzi juzi Mzabibu vile imehit, nyimbo ilirekodiwa miaka 7 nyuma huko, imezuka tu noa ya mimi ni mzabibu. Sasa producer yeye amelala nyumbani kwa sababu alilipwa pesa yake na akaondokea hiyo maneno. Lakini imagine walingekuwa wameelewana. And something fun with music, huwezi jua hii ni hit, huwezi jua, my friend.
Exactly.
So una joke joke hapo studio, mnatoa hit. Mkishatoa hit, kwa mfano tumtumie mfano mzuri, umemshamtaja tayari. Jay anasema mimi ndo nilikurekodi.
Mwanangu nakula solo tu.
Lakini wewe unaweza mruka 100% ukamwambia, "But I paid you." Atengeneze message hapo ya M-Pesa, andike jina lako, sema, "Naona hii ilikuwa 2013 nilikulipa pesa." Unaona? So going forward we need these workshops za kutrain hawa wasanii, kwa sababu unaona hata juzi vita zimetokea, ni kwamba watu hawaelewi nyimbo ikichezwa na msanii kuipiga na band, it's very healthy.
Okay. Before tufike huko, bwana, niyo FM sasa.
Yes, please.
So mimi nina ngoma exactly sasa. Bwana, either bwana tume split his rights ama bwana nimelipa kila mtu ngoma ni yangu exactly.
Yes. Ndio.
Bwana, so nataka bwana nijiunge na hii board. Unajua kuna hizi, unajua nimeuliza kwa nini kuna hizi cases, eh?
Aha. Yes.
Unapata kuna time bwana tukuninie wasanii wa Mombasani wakifanya bwana vikao na hata si gavana, wakifanya vikao na waandishi wa habari wakati ule mgao wa umetoka.
Yes. Yeah, na gavana. Yes. Oh. Oh, yeah.
Bwana, so baada ya zile lalama the former director akaitwa akasema hawa watu wanalalamika, lakini kuna utaratibu fulani ambao hawajaufanya. Kuna mtu aliyeka namba ambazo aliyeka nambari, lakini sasa nambari haitumii tena. So hata akipigiwa simu ama akitafutwa, bwana, namba ni mteja, ama kuna mtu aliyeka wrong ID, unaona.
Unajua? Kanyangi.
So bwana, sasa mimi sasa ni mziki, nimefanya ngoma zangu, nataka bwana kujiregister niwe bwana body, niwe member wa MCSK, nafanyaje?
Ehe. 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 Sasa kwanza wewe umeuliza maswali mawili tata sana na nilikuwa nataka ni tackle vizuri kabisa. La kwanza, kabla tufike kwa registration, the former director ambaye alikuwa anaitwa Desmond Katana, ambaye by mistake, and I'm not afraid to kuregelea hii neno, by mistake alichaguliwa pale Coast wakati hakuwa member wa Coast, yeye alikuwa member wa Nairobi, lakini walichokifanya wanakijua wenyewe, akaingizwa kwa member list ya Coast Region akachaguliwa. Nimefanyia kampeni, yes, kwa sababu pia mimi sikujua kilichofanyika, lakini he's very wrong akisema kwamba hawa watu ati wengine waliweka namba zingine hata hazipatikani, na mtu ambaye amekaa kwa muziki more than 50 years
Hawatumii tena. Mwingine ati aliyeka wrong bank nino account tofauti.
ati accounts. Sasa haifai. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaangalia MCSK as a platform where you register once and then you remain forever. Unapata every detail. Kama ni pesa unaziona pale. Unaona kama tuseme wana PM ama Boomplay. Hebu niambie wewe, utaambiwa ati wewe uliweka wrong number hapo, sijui account haziko. Never, because whatever you register there will be there forever. Na royalty zako zikishatoka zipitie hapo. Mbali na hiyo, director yule former, kuna list ya members wa Coast na next of kin, it's in the system. Kama namba haipatikani, you just go to the system and hapa kuna mwingine ambaye namba yake ameupdate ni hii, na you reach them. Hiyo ilikuwa ni excuse tu ya watu kukula hela.
Unaona kama ile story ya Caesar baada ya kutrend bwana Twitter, kutrend katika mitandao ya kijamii, wakaamua kumtumia father bwana 200,000 nadhani, sijui 300,000. Yani story ilitrend, dogo alihit, ngoma iligongwa. Hizi hela zake zinaendapi? Baada story kutrend, unajua babake alitumiwa 300,000.
Sasa 300,000 hapo kulikuwa kama na 30 million ambazo alifaa pengine mzee kuzipata, lakini kwa sababu kuipoteza histori na kufanya haraka mzee asiendelee kuongea sana, akapewa hii pesa.
Kuna na.
Lakini tunaweza iverify na tuseme pengine miziki yake ingekuwa iko Mdundo, ingekuwa iko 1 RPM to the streaming platforms, zingekuwa ni 300,000 kweli, because 300,000 ni pengine ni pay ya kama 3 months, you see.
Kweli.
Lakini hizi CMOs, the collecting management organizations, mahali zimefail ni governance, kama vile ndugu yangu
Organization.
So hakuna kukosea namba, hakuna mtu aliyeweka wrong details.
amesema. Hakuna, bro.
Unajua ile kitu naweza sema ya kwamba unajua mzee Katana nimefanya kazi na yeye hapo awali wakati nilikuwa chairman wa bodi ya Performers Society of Kenya, yeye akiwa tu MCSK. Makosa kubwa nafikiri ni yake, sababu as a director of a certain region, kama vile mimi ni wa Nairobi, ni mimi nafaa kuhakikisha members wangu maslahi yao yameangaliwa vizuri. Ikifika wakati ni wa payment, na make sure all my members, kama details zake haziko sawa, basi data imebadilika, nafaa kujua vile nitamfikia. Maana yake unapeana email address, unapeana namba ya simu na unapeana namba ya next of kin. Kwa hivyo kama simu mtu alibadilisha, kuna email address. Kama email address kuna shida, basi kuna next of kin anaweza pigiwa na akaulizwa huyu mtu alienda wapi na namba gani anatumia kwa. Kwa hivyo nafikiri Director Katana, wajua ni ndugu yangu, hata tulisoma na yeye sheria pale katika WIPO tukiwa na yeye IP law. Nafikiri hapo kidogo katika uongozi wakati ule nafikiri alicheza chini, angefaa kuchangamka, but sasa Coast wako sawa.
Inawezekana mtu kuchukua royalties za mtu mwingine.
Hii ni story ya Chikuzee pia nakumbuka akifanyiwa interview. Bwana, wakati alipofuatilia anadaisha kwamba aligundua kwamba bwana, hela ilikuwa inakwenda kwa mtu mwingine for almost 2 years.
Nani? Alimtaja?
Hakumtaja. Eti mtu eti alienda karegister ngoma yake bwana, wakati yeye alikuwa hajui.
Kwa nini? Kwa nini? It's possible. You know?
Ile upuzi watu walikuwa wanafanya, ile upuzi walikuwa wanafanya Hurricane, manake nimekuwa pia pale Prisk.
Yes.
Walikuwa wakati distribution inafanyika wanaweka namba ya mtu. Kama unalipa na M-Pesa pale kwa data wanaweka namba ya mtu mwingine. Sasa kuliko kuja kwako directly mwenyewe ni inaenda kule mwenye namba imewekwa. Na ni ukora imekuwa, na ndio maana tumekuwa tukiinsist lazima data ya MCSK isafishwe. Kwa sababu kuna ukora. Wakati uliposafisha ya pale Performers Rights of Kenya, manake sitaki, I'm no longer a director there. Lakini tukisafisha tulipata former board yenye ilikuwa hapo 2017, manake niliingia 2018. Kuna director mmoja rafiki yangu sana, msanii mkubwa, alikuwa na namba karibu 50. Sasa kwa namba 50 tuseme ndio ulipe 2000, yako na pesa ngapi? 100,000, 100,000, sio?
100,000.
So hivyo hiyo ndio tabia yenye huwa inafanyika. Lakini sasa naamini bodi hizi mpya wale tumeingia kwa sasa hivi tusafishe ile data to make sure our ghost members tumeondoa hizo namba, zihakikisho kila kitu iko sawa, kila director na region yake asimamia, make sure members wa namba zao ziko sawa, ndio ukifanya distribution kila mtu anapata haki yake.
Na unajua hiyo inafanyika kwa sababu gani, Shanga? Kwa sababu wasanii hawapendi kusoma. Yani they don't want to peruse, they don't want to search. Si watu wa
Umeongeza kizungu bro.
kizungu tunacho kitambo, sema tu kwetu tunaongea kizungu na nani sasa?
Hiyo ilikuwa ni chocha tu.
Amekuwa Nairobi.
So wasanii hawapendi kujishughulisha na vitu vingi. That is why hizi cartels zimechukua that advantage na wanawaumiza wasanii wangu. Yani mimi nitasema yale makosa ambayo yapo, na sisi tumesema hizi mvutano mvutano zikiisha, tukiingia wasanii watajionea. Juzi juzi kuna screenshots zimekuwa zikitembea, sisi hatusemi kitu, lakini ziko kwa ma WhatsApp groups, wameona vile jamaa wamekuwa wakitoa pesa, sijui zimeleak vipi, mimi sina habari, lakini tumeziona zimekuwa shared vile jamaa wanatoa mapeni wakikula mapeni mengi mengi tu. Kwa sababu gani? Wasanii si watu wa kutafuta vitu, lakini sasa wamepata watetezi ambao wanawaambia hapa kunaenda hivi, hapa kunaenda hivi, hapa mmekuwa hampati kwa sababu hii na hii na hii. Na wasanii wote wako nyuma yetu na wanataka tufaulu kwa hizi vita, na tukifaulu bro, hawa kina Chikuzee na waona kule kina Susu kina wacha hii pesa wanapewa hii, watakuwa wanapata pesa kwa sababu pesa ipo.
So kabla tu break, alafu tuzungumzie ile issue ambayo imetrend sana. Bwana, nataka kuwa member sasa. Bwana, mbali na muziki wangu nafaa kuja na nini na nini?
Kitu ya kwanza ni ID copy, passport size photograph, yani kapicha kako kale kadogo. Unafaa kuleta KRA pin. Unafaa pia kuleta next of kin, yani yule mtu ambaye wakati hauko hapo karibu, either ni ndugu yako, mzazi wako, yule unajua kama hauko karibu. Hatupendi kusema mengi, lakini kama hauko karibu, yule mtu anaweza pigiwa simu. Na sasa na your music in an MP3 format. Kuna tabia iko hapo MCSK ya bodi ya kitambo ya uzee, lazima ulete ukiwa kwa CD. Ni sawa, lakini tutabadilisha baadaye ya kwamba wanaweza tuma pia online.
Unaweza fuatilia kipato ama ni ukae usubiri tu ile yenye itatumwa ni
Sasa sisi tunakuja na hiyo aina unasema, kwa sababu zamani ilikuwa ni usubiri upangwe.
Unaweza fuatilia kwamba okay, inaelekea 200,000, inaelekea 300,000, unaweza fuatilia.
Exactly. Sasa sisi the new board ambayo imeingia sasa hivi ndio inakuja na mfumo huo.
Okay.
Sababu mfumo wa zamani ulikuwa ni utulie upangwe. Mwaka unaenda wa pili, wa kwanza, wa tatu, ukimpigia director anakuambia nipe details zako nikufuatilie. Yani sasa ndo nakwambia hiyo njia ilikuwa ni manual, yani hata imeshinda manual, yani hata si manual tena.
Si details ziko kwa system.
So sasa sisi tunataka mtu awe anaweza fuatilia akaona, oh, niko na 200,000 naweza withdraw hii nilipe rent. Sisi we are looking at MCSK kwa hiyo angle.
Okay.
Unaelewa? So mambo yatakuwa mazuri, watu support kama wanavyofanya, maanake sisi nasi we bro tumewasumbua ajabu.
Hebu before tuende break nataka urudie hapa vile vitu ambavyo unafanya.
Yes.
Najua pia nishaanza kuingia kwa game na ngoma zangu nataka nilete niwe member huko. Hebu unajua kuna mtu pengine pamempita hapo na ako nayo nia.
So ni hivi, eh? Ukishafanya mziki wako vizuri, ukishamaliza. Na kuna swali nimeulizwa hapa na jamaa mmoja anasema, what about the DJs? Are they artists? Are they producers? Tunawahitaji because wanacheza tu muziki ambayo ishachezwa tayari. Hiyo utajibiwa sasa hivi ndugu yangu, usiondoke. Lakini kwa msanii ambaye anataka kuregister, ukishaenda studio, Umemaliza ngoma, umelipia ngoma.
Umefanya ngoma Umelipia ngoma, wewe unaimiliki
I will advise they pay for their
ama umemmeshare zile royalties?
Itakusumbua baadaye. Wewe lipa producer, malizana naye, andikishianeni, umemlipa, umemaliza.
Na kama bwana Wahome, make sure kuna contracts, mtu asije akakuzenga mle.
Sahii ni ulimwengu wa contract, bro. Kila kitu unafanya mnaandikishana na mtu. You just don't do, alafu baadaye inakuja inatoka kwamba haukufanya hii, haukufanya hii.
Unajua muziki iko na do, eh? Muziki iko na pesa.
Muziki ni pesa, muziki ni pesa tu.
Sasa usipoandikiana na mtu utatoa song, lakini upate within a month hiyo song inakupatia over 100K. Na atajua tu stories zitatoka tu somehow.
Stories zitaenda tu.
Mtaanza vita. So the best thing ni
Sikina shanga hapa.
sasa unajua wakati umenipatia airplay hapa na umenicheza vizuri, kuna vile tu hiyo song itasonga na itapata do.
Yes.
Either from YouTube ama digital platforms. Hiyo pesa inakuja monthly ama skiza. So hiyo pesa ikija monthly, kuna mtu atajua maanake huku na agreement naweza fuatilia, maanake ako na right. Anaanza kukusumbua. So the best thing ni mkishamaliza tu hivi mapema mapema, wacha kila mtu asign ya kwamba umemlipa na ameenda zake, ngoma imebaki ni yako ikiwa safi. Ndio msisumbuane na mtu.
Yeah. Yes.
Okay.
So zile requirements ulikuwa umeuliza ni muziki wenyewe kwa MP3 form. We don't encourage even a CD because saizi tunaenda kila kitu imeenda digital.
Digital.
So unazileta either kwa flash ama mahali popote ambapo utajua iko safe, lakini iwe MP3, and then utakuwa na passport size, alafu utakuwa na ID copy, alafu utakuwa na KRA pin, and then kuna ka package kingine ambako huwa tuna kasahau sana, lakini huyu next of kin is very important. Sasa hii nimeanza kugundua tangu watu wa marehemu Ali B walipoongea, then it came to my sense again kwamba
Hakuna ka email ambao unaweza tuma ama lazima kuja official?
no, hata you have to ni uje ufanye upeane miziki yako, kwa sababu email iko, you can send through email, lakini kuna vitu vingine zinataka verification.
Exactly. Yeah.
Kwa mfano kama tuone hii ID unakuja kusajili nayo ni yako, ama na wewe unasajili na ndugu yako, tena uje usajili na ndugu yako mwingine, you see. So lazima uwe verified ukiwa physically kwa ofisi. And then issue ambayo nitairejelea tena mara nyingine, this issue of the next of kin, it's very very important. Hata mimi najilaumu zamani nikiregister, unajua mimi niliregister kitambo wakati ni bure, lakini nilienda nikaweka mtoto wa dadangu ambaye nampenda sana, anaitwa Zawadi, na nika favorite kangu naye unipenda, so nikaona mi next of kin wangu ambaye atakula hela zangu za muziki hata kama sipo, acha nikaeke haka katoto kwa sababu nilikamind sana, lakini hana details alikuwa na hii inaanza ku happen saizi, hakuwa na namba yake ya simu, ni mtu tu ambaye nimemwandika pale. So in fact we chukulia tu kama kwa mfano sasa nimeondoka ghafla, Zawadi hana namba ya simu, pengine bado ni mtoto ama haja, alafu nimeondoka, what happens? And then kuna vitu kama kuupdate hizo data kwamba nilisajili wakati alikuwa hana namba ya simu, sahii amekuwa na namba ya simu. Je, tunafanyaje?
So by the way, hiyo umezungumzia kitu muhimu. Bwana, kwa yule ambaye alijiregister kitambo na kuna some details amemiss, anaweza kuupdate.
Exactly. Lakini leadership imefail. The leadership has failed. That's why unakuta mtu director mzima ana reason aje ati hii namba ni mteja. How? How? Ndio mimi nilisema, mimi bro, mimi nikiingia ofisini hivi kwa siku ya kwanza, it is a courtesy call to the governor of Mombasa, Abdul Swamad. Kwanza, because hao wanajifanya wanapenda wasanii, lakini nataka nione huu upendo mnajifanya mnawapenda, mnawapenda kweli? Kwanza is the committee region, the committee of the regions ifanye kazi actively. You go to the members who are not hawaja update data yao vizuri, waiweke. Kama kuna mtu alikufa, tuna trace, kwa sababu data inatuambia huyu anaishi Majengo, mama Nyanya Mandela anaishi hapa, afatwe na the committee wamwambie tunataka update. Hata KRA ukinini una update upya kila mahali, hata Aisha kama ilikuwa imechemsha una update, but in MCSK you don't update. Ni kuambia tu saizi nataka nijipange kivizuri comeback yangu kama yani mangoma, kwa sababu unajua nimekuwa busy kutetea wasanii mpaka nimesahau kazi yangu ya
Hiyo nataka tumalizie kwa copyright. Anything kama unahisi kwamba bwana hatujaigusia. Alafu hiyo ya mangoma niachie mimi nikutibu vizuri.
Okay. Mi nafikiri upande wa copyright ni media inahitaji pia kuwa baada ya kidogo katika matangazo yenu hakikisheni unaleta ka sijui ni segment ama mnahitaji, lakini wasanii Waelewe ya kwamba kurekodi na kubaki huko mitaani haiwezi wasaidia.
Segment.
Leteni miziki mzisajili. Unaona, patent, ukiona wewe ni msanii lakini mziki wako umesajiliwa mahali fulani, hujioni hata wewe mwenyewe una raha. Umenielewa? Maanake after hizi vita zote kuisha, bado pesa lazima imwendee msanii. Whether itafanyika, whether haifanyiki, lakini data ikishakusanywa ya wasanii, pia wewe you're one of the registered artist. So wasanii wajiregister, maanake huko kuna watu wana nyimbo kama 50 50, mtu hajui kwa kurejistiwa ni wapi.
Okay.
So waambie tu wasanii, wewe unacheza wengi hapa. I'm 100% sure. Wewe unajua Kilifi wasanii ni watano tu. Kilifi, Kilifi, wacha Mombasa, Kilifi town. Wasanii ni watano, wakizidi sana pengine huko ndani ndani huko wanafika kama tuseme 20 na wasanii ni 10,000. So unaweza ona hata tukipigania bado pesa haiwafikii kama si members. So they need to be members.
Okay.
Only that.
Okay. Yeah.
Langu kwanza ni kusema asante sana. Upande mwingine ni kuomba serikali ikaweze kuingilia kati ya maneno ya royalty collections, yani pesa ya wasanii katika taifa hili. Pesa ambazo zinaokotwa na vyama tatu, KAMP, PRISK, PAVRISK na MCSK ni karibu bilioni 1, lakini hizo pesa hazifikii mwanamuziki. Wanamuziki wanateseka, wanalala njaa, wanaumia. Tungeomba serikali ikaweze kuingilia kati, ikalete kitu inaitwa order, sanity katika music sector. Rais aliongea kuhusu 80% distribution na 20% on operations, lakini mambo kama hayo haifanyiki. Mwezi uliopita benki ya MCSK ilikuwa imefungwa, accounts kwa zimefungwa kwa sababu ya kuwa zilikuwa imefungwa na koti, lakini wakati hizo walipata nafasi wakapata orders mpya na account ikafunguliwa, hiyo bodi iliyoko na kina Katana, maanake wamekatalia kwa ofisi kwa siku moja pekee walitumia 21 million, na hiyo pesa haikuenda kwa members, ilitumika na watu ambao wenyewe ni hao hao viongozi wenyewe wamekatalia kwa ofisi. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali na yeyote yule ambaye anapenda wanamuziki wa taifa la Kenya kaweze kuingilia kati tuweze kuokoa industry ya muziki.
Okay. Eh bwana Pide. Eh bwana, the new director.
Unasikia 21 million hizo?
Eh bwana, per day bwana. Alafu mtu anapiga hela tu. Alafu yule mwenye anaipambania apate hata shilingi.
Alafu yakija anadanganya watu ati oh, namba yako haifanyi kazi bro. At this century hii nacheka kama ina raha, lakini nasikia uchungu sana, lakini tuko hapo sahihi kutatua hilo jambo na litatatulika tu.
Eh bwana. Okay.
Maanake gea tulio engage bro, gari inaondoka na gea tano, wewe ushaviona gari inaondoka na one. Wajua wale majamaa wale wenzetu wengine ambao sasa hivi ni kama tuna mavutano na wao, ni kwamba wana kauli moja wanasema kwamba over my dead body. Unajua ukishasema hivyo ni kwamba umesema yani nitakufa hapa hapa. So ni hiyo kauli ndio inatutia sisi machungu zaidi, na members wana uchungu zaidi. Kama utapata nafasi siku moja uingie kwa hizo group za wasanii, ni sahihi tuambie, hebu tuendeni hapa tusalimie mtu na ifanyike, lakini sisi tunasema no, let us follow the cause. Kuna procedure inaendelea, wacha tuifuatilie mwanzo mpaka mwisho. If it doesn't materialize, then we will tell you sasa this is the way. So we are there, brother.
Mr. Pide, tukimalizia, eh bwana, najua uko busy, ume busy man. Eh bwana, masuala na kutetea wasanii.
Yes bro.
Lakini hivi upande wa pili bwana, tukimzungumzia, unajua kuna mtu sasa anakuangalia Pide kama the new director. Eh bwana, Music Copyright Society of Kenya, Coast Region, na kuna yule bado akikuangalia na kuangalia Pide kama msanii.
Yes.
So hivi watu wajue vyombo vinakuja, mwaka tunaingia mwezi wa pili.
Mimi niwaambie hivi, director ina term limit. My music does not have a term limit. Sawa, eh? So mimi ni mwanamuziki wa kuzaliwa, niko pale naendelea. Kwanza najipanga, naleta album kwanza, alafu nimeshirikisha watu wakubwa. Nataka muziki upigwe kidirector sasa, si ule muziki kupigwa kama kamsanii kamsanii tu. No, no, no. Sasa hii tukipiga muziki tunapiga watu wangojee vitu vikubwa kweli kweli. Sijui kama umeona video ile ya ndugu zetu kina Billnass na Alikiba. Video inapigwa, watu wamepiga matai na masuti, we mwenyewe unaona, hii ni corporate world bana. Hawa ni watu ukiwahitaji mahali kwa inauguration ya rais ama ya nini, these are the people you can contact them. Sasa mimi nataka kufika hapo, nataka kuangalia mziki kwa angle lingine tofauti kabisa, my brother.
Okay. Ninio Ephantus, bwana, tukifunga bwana, tulipoanza interview umegusia kwamba pia wewe ni artist, unamiliki recording label.
Yes. Yes.
Bwana, pia bwana, tuizungumzie hii safari.
Mi ni mwanamuziki wa gospel, ingawa kwa muda sijafanya muziki.
Okay.
Wakati niliingia kwa music rights advocacy, nikasema saa vizuri niweze kusaidia wasanii wengine, na ndio nikafungua recording label inaitwa Safri Records. Tulianzia kazi 2018 na tukasign the first group ambayo ilimaliza I think 2 years ago, ambao kulikuwa na kina Zawadi Vanilla, Dam Jomba, Alice Kamande, Joey Rongo na wase wengine wengi. Kwa hivyo inaendelea iko hapa Nairobi, mahali Roysambu, Lumumba Drive. Huwa tunasign msanii, unakuja, tunakaa, tunasoma uko na talanta, tunakubaliana. Our main objective ni to do quality music, yani kufanya muziki quality, alafu pia huwa tunafanya kitu distribution, manake tumesign na tuko na reciprocal agreement na Believe International na some other international bodies zenye tunasaidiana nao. So ngoma ikitoka, si tunaiweka kwa digitals, then from there tunapokea pesa, tukipokea pesa sisi tunalipa. Pia sisi tufanyanga distribution on a label level.
Okay. Safi. Bwana, shukrani tena kwa sana. Bwana, convo imekuwa fresh, conversation imekuwa ya maana sana.
Asante sana.
Bwana, next time, bwana, maybe bwana Ephantus takutafuta next time. Bwana, tukija si masuala na MCSK sasa.
Ni mziki.
Bwana, mziki.
Kwanza wewe ni uje studio kwanza, uje pale, uje studio ushinde hapo, uonyeshwe mandhari, bosi akualike pale,
Mi
Apige sherehe, maanake apige ni wa sherehe bas.
ukunywe, upige sherehe. Ni mtu wa sherehe huyu. Mtu wa sherehe sana.
Off yangu huwa ni Saturday.
Ni Saturday.
Bas, tafuta sana
Basi
Saturday.
Saturday.
Saturday hii
Off yangu huwa ni Saturday.
Tafuta Saturday.
So thanks mazee. Bwana Pidei pia tunaweza kuja next time, lakini masuala ya bwana MCSK tuweke pembeni, tutazungumzia mziki.
Asante. Asante. Asante sana.
Ephantus pia the same, lakini mimi nimesema shukran sana ise.
Asante pia.
Asante sana bro.